Tena. Yaani mimi mzuka unanijia nikimwona mwanamke nisimjue mtu wake, yaani nimuone kama vile yuko peke yake.
Peke yake.
Hapo kidogo anaweza akaconvince brain yangu, lakini eti nikishajua yule kumbe jamaa yake yule ndo hivi na hivi, sina habari tena Maalim Seif.
Mm.
Na hicho kimeniingia sana kule, badala ya kuwa naona wabongo wanavyoumia na wake za watu, mpaka wengine tunawazika.
Mm. Mm.
Kisha kuja kupigwa mbongo, au sio bwana?
Mm.
NY4,
Mm.
au sio bwana? Ule mbongo alikuwa anauza manyunga.
Mm.
Unaona Maalim Seif bwana ana midili kibao, au sio bwana?
Mm. Mm.
Sema kuna mtoto wa chuo wa kike anasoma UCT, University of Cape Town.
Mm. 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 Cape Town, yeah.
Ule mbongo ule mtoto sijui alikutana naye vipi, akawa niko na hii hivi
Mm.
nulia sijui nini, yani ule mtoto tu mpaka alikuwa hana chati, au sio bwana?
Mm.
Lakini ule mbongo alimpandisha ule demu chati.
Mm. Eh bwana,
Kwa sababu si akamnunulia vitu vizuri na kila alafu mkali.
vitu vizuri afu mkali. Mm.
Basi ule mbongo akawa anakuja mpaka nyumbani kwa yule mtoto kwao.
Mm.
Wazee wale ukiona yule mbongo kaingia na gari anampika hapo wa nguvu, wazee watasema nini?
Mm. Mm.
Na mtoto wao anacho kila kitu, akiongea shida mtoto wao anatoa.
Kila kitu. Mm.
Mpaka yule mtoto sasa akamwambia, akaambia familia zake kwamba bwana huyu ni mtu fulani wangu.
Mm.
Lakini hapo hapo sasa yule mtoto wa kike ana gangster mmoja kule kule gugu letu, naye anauza madawa.
Mm. Mm. Lazima dawa.
Anauza madawa wa jamaa, alafu ana ice karibia tatu.
Mm.
Katika kwenda kwenda yule jamaa akaja akasikia bwana kwamba kuna mbongo bwana, tena huyu mbongo anakwenda mpaka kwao, nataka kumuoa huyu. Ndo akasema da, ndio maana kumbe mtoto ananiletea dharau.
Mm.
Ndio maana mimi kila nikimcheki hivi namuona simuelewi.
Simuelewi. Mm.
Basi yule jamaa akawa anamnyatia yule mbongo
Mm.
bila kujua, kaweka mashushushu mtaani kwa yule mtoto wa kike.
Bila kujua. Mm.
Yes, ana hela bwana, hapa watu madawa wanavuta nini, hela ya kula.
Ah. Ah.
Akamwekea mashushushu yule mshikaji.
Ah.
Basi yule mshikaji siku hivi na hivi Jumapili kaja amchukue yule demu yule aende naye kanisani, na yule mbongo mtu wa Arusha huko Moshi, pia Mkristo.
Mm. Mm. Ah. Mkristo.
Akaja pale NY4 akasimama nje yule nyumba, akapiga simu nini, mtoto wa kike akajitayarisha, au sio bwana, aondoke naye.
Nyumba. Mm. Mm.
Basi yule mbongo alipotulia tu kwenye gari, kumbe watu nao wamempigia simu kwa yule jamaa, bwana kaja.
Shapiga kule simu.
Yule jamaa akapiga moto bwana, Golf V8
Mm.
mpaka pale kako kando, angalia angalia, kweli wakaingia ndani ya gari yule mtoto demu yule na yule mbongo yule, akatoa gari.
Anasikilizia. Mm. Mm. Mm.
Sasa ndo analenga wanakolenga wa
Wow.
Unaambua amefika tu mataa ya Haidaville, gari zimesimama vyu.
Mm. Mm.
Yule jamaa si ndo kaiponyeza Golf naye akasimama beneti hawa.
Mm.
Kumbe yule jamaa ndani ana machizi wake hao watatu, watu wa kudondosha.
Wao watatu. Bastola. Mm.
Sasa wametulia sasa pale kwenye ile barabara ile, wanaangalia taa ziruhusu.
Mm. Taa.
Basi taa ile green hapa hapa unaambua amempa mbongo bwa bwa, na yule demu kule naye kapewa, watu wanakwenda zao. Gari nyuma sasa zapiga honi, bebe bebe bebe.
Mtu ashakufa tayari.
Gari pale wanaona ile gari pick up haiondoki double cabin. Bebe. Waipita kwa kando sasa, enda zao, naipita kwa kando, enda zao. Nini gari imesimama katikati hapa? Pita na yule anataka apite, imempa redi kasimama. Sasa yule aliposimama hapa anaangalia kwenye ile gari, Anakuta mtu kakaa kwenye skani, wamemchungulia vizuri, madamu yamemwagika na kule kitu kile kule, kuna mtoto wa kike ana hema ya mwisho
Mwisho.
Ikabidi hawa hapa wapige simu polisi, bwana, hapa mataa namba fulani, barabara namba hiyo, wazee huko mpaka pale pale. Yule mtoto wa kike ndo alowahiwa yule, kamchukua yule kinyambalesi yule mbongo ndugu yetu sisi, tayari maisha yashaondoka. Yule akaenda akakaa hospitali miezi 3, akaja akapona akarudi mtaani.
Kwa sasa yuko unaogopa sasa kwa mtoto wa ndani mle sasa kwa mzee Mr.
Yule mama yule, hey. Yaani sitaki mchezo kwa vitu kama hivyo, kwa sababu yani nikijifikiria naona alikotoka mbali, alafu yani mimi si bora hata nidondoke katika kutafuta miela kidogo tu watu watakuwa na la kusema.
Mm. Mm.
Sasa ukidondoka eti kwa ajili ya mke wa mtu, sasa watu watakuwa na lipi la kusema Maalim Seif?
Naona.
Naona hiyo.
Mm.
Basi sasa katika tukio lile Maalim Seif, pale pale nao kuna wabongo ujue vichwa maji vile vile, umepagawa ile mbaya, wako na wazimdola wa Zimbabwe.
Mm. Mm. Mm.
Wao kazi zao kupiga magari pale kupeleka Zimbabwe wanauza, unapiga mindinga pale unapeleka Zimbabwe wanauza.
Wanauza
Sasa katika hao mabongo wawili hao kuna mmoja ndugu yake kaka yake yule alopigwa risasi, kaka yake tumbo hili moja, akaja akapata ile picha, bwana kaka yake kumbe aliuliwa sababu na yule mwanamke, na yule mwanamke sasa ana basha wake ndio alokuja kumpiga risasi ndugu yako kwa ajili ya yule mwanamke.
moja.
Tokea siku ile sasa yule mwanamke yule alikuwa hamtaki kabisa yule jamaa yule alomuua mbongo. Basi wabongo siwajua bwana, watu wa mitikasi kama hao, watu wa kupiga mandinga nini, hela hii wakamtongoza yule mtoto wa kike yule, bwana vipi wewe unaridhika ndugu yetu kupigwa risasi kama vile?
Mm. Ipo. Mm.
Ah, mimi andifuni mani andilike lozindo mimi. Sasa wabongo wakampanga sasa, kama ndo hivyo wewe riziki na yule alopigwa risasi ndugu yetu, hebu tupangie mpango ujamaa mwite aje hapa hapa kitaani.
Umwite. Mm.
Yule demu yule akawa anajishtukia, unajua ni N4 na ni Y11 sio mbali yani.
Mm. Karibu.
Karibu sio mbali yani. Unaona bwana. Sasa tulikuwa tunapata ile micha zile stories zile manake inatoka geto hili geto hili, watu wanapeana story.
Wanaambiana.
Basi yule jamaa anampenda yule mtoto wa kike, akaja kweli, akawa karudisha nini mapenzi tena.
Mm.
Yule demu ndo akaja akawatonya wale wabongo. Bwana yule jamaa kweli sasa hivi anaonekana pale katika ile nyumba mara kwa mara anakwenda.
Anakwenda.
Wabongo naye mbongo na mzimdola mmoja Mzimbabwe huyo wakajipanga siku hiyo Jumapili hiyo.
Mm.
Jomba yule kaja katulia kwenye gari anamsubiri yule demu atoke kwao, na alafu gari kaipandisha juu ya paveti.
Mm.
Wabongo sijui nao huyo mbongo na mzimdola wake sijui wametokea wapi walikotokea, unaambiwa. Naye akapewa ya sikio.
Bwah.
Pewa ya sikio unaambiwa. Sasa hapo alikuja kuwa bonge la ugomvi, unaambiwa wabongo walikuwa wanakimbia ule gugu letu. Sababu yule jamaa si alikuwa muuza madawa.
Mm.
Sasa ikawa wanaulizana, bwana geto gani wanakaa wabongo? Mageto karibia matatu wa bongo, shapigwa ile mbaya. Pigwa ile mbaya kinoma noma, katwa visu. Bongo alikuwa anahama ile gugu letu, wanaenda Rylands huko, wengine wanaenda Mitchells Plain, wengine wanavuka mining bag wanaiondo.
Wanahama.
Kicha wetu sasa ule Ngulego, wakati mimi niko kula, akaniambia wewe na urasti man. Hapa hakuna kupuma wewe na igugu letu man.
Mm.
Wewe na uya gugu letu man. Ndoni uya ubaleke igugu letu. Kwa hiyo kaka mtu itengise drugs man, ubaleke na wewe. Aibo.
Ananiambia itakuwaje na wewe pia urasi ukimbie kama wanavyokimbia wengine? Hapa hamna kukimbia wewe.
Mm.
Wache waje alafu tutakuja kuona.
Mm.
Hiyo Maalim Seif alikuwa na pressure hiyo, lakini Mungu alijalia.
Mm.
Yaani upande wetu wa NU11 hawakuja. Yaani walikuwa wanatembea kweli wanatafuta nyumba za wageni tu.
Mm. Za bongo.
Bongo kibao wengine wameumizwa umizwa. Mpaka wengine wamedondoka kwa majeraha.
Eh.
Maalim Seif usifanye masiara na watu bwana.
Tuendelee sasa.
Sasa kule nyumbani kule.
Nyumbani sasa kwa Mr. Lee.
Yule mwanamke kila nikikaa naye, mimi siku ile kaniletea chakula, uko lani man? Puma na hapa panze man, uje na hapa panze nafuna kuteta nawe man. Anambia chukua chakula chako ukae hapa nje tuongee.
Mm.
Uyayaza sikosa man. Ananiuliza sasa unakijua kikosa?
Mm.
Nikamwambia mama man, aniwazi kakulu man. Ndiaza ka. Naambia nime nakielewa kidogo.
Mm.
Naambia uyaza ka. Naambia ya ndiwazi kakulu man. Shala panze man, tutete man. Kaa hapa tuongee.
Limadi watu wengine wasisikia na mnaongea.
Kwa sababu pale tukiongea Kiingereza sio kuna Mr. Lee mkeo atasikia. Sasa yeye atakaongea na mimi kikosa.
Kikosa.
Basi nikatoa kiti changu kimoja nikakiweka pale uani, na yeye akaja akakaa, nikaweka kistuli kakitoa jikoni, akakaa hapa.
Mm.
Nala huko tuongee. Wewe na man. Igama lako bani man. Igama langu ukolani. Hey, wandelela man, wena ukona ukolani kanjani man. Mistalia kubuza wena huu igama lako la maslamu.
Mm.
Nikamwambia ya hilo igama langu la maslamu man. Mimi na au niboni mimi na mtu mnyama man.
Mm.
Igama langu la mtu mnyama ukolani.
Mm.
Nikamwambia mimi mtu mweusi.
Mm.
Jina nanoliita Mr. Lee ni jina la Kiislamu hilo, lakini mimi jina langu la kiutu weusi naitwa Ukolani. Indoni man, andifuni man. Ukolani lo igama la Ukolani la makosa man na mazulu man. Anaambia jina hilo la Ukolani ni jina la wakosa na Wazulu, wewe sio mkosa wala sio Mzulu.
Mm.
Kaka ananiulizaje, wewe na mani Ukolani? Uamba ibushi man. Anauliza sasa wewe umekwenda bushi? Pale aliponiuliza wewe umekwenda bushi, sasa sijamuelewa.
Umeelewa?
Kaambia ndoni mama wewe buza. Wewe na uyambile ibushi.
Anasisitiza.
Nikamuuliza ibushi ya kuenza ndoni ibushi? Akacheka. Nikamwambia uko porini unaenda kufanya nini? Akacheka, maana akanambia usekamsaizi wewe. Nikamwambia ya mimi maslamu msekamsaizi. Ya igrand man. Unaelewa bwana?
Mm.
Yani kwamba wewe umetairiwa. Nikamwambia Kanambia igrand man. Na hii nzuri sana. Nikamwangalia nikaona mama huyo akili yake sijui iko wapi, siwezi kumwelewa alipo.
Sisi.
Lakini huyu nitamwekea blue asije tena hapa kuniuliza uliza.
Ah. Mm.
Sasa Mr. Lee kumbe vile tumekaa pale, yeye anachungulia ananiona.
Mm.
Tumekaa na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza hajawahi kumuona yule mwanamke hata siku moja akikaa mimi na mimi mlangoni kwangu, akakaa hapa chini tukawa tuongea mimi na yeye, haijawahi tokea, ni siku hiyo tu.
Moja tu.
Kumbe Mr. Lee ile kishaona kazunguka huko, alafu kuna sehemu kakaa anatuangalia.
Mm. Anaangalia
Vile mkiongea nini? Mara tumeongea ongea pale, mara Mr. Lee akamtuma mkewe Maimuna, ambia mwite yule mwanamke aondoke pale kwa Abdul.
Abdul aondoke pale.
Aondoke pale Abubakar.
Mm.
Mara nasikia aitwa Maria, aitwa Maria, kom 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 kom.
Come. Mm.
Si yule akainuka na kisturi chake, kachukia ile mbaya yule alivyoinuka, kwenda kule jikoni, kapewa kazi afanye kazi.
Mm. Mm.
Naenda jioni hiyo sasa, kapewa kazi yule.
Mm.
Mara Mr. Lee naye ananiita mimi, Abubakar Abdul, Abdul, come. Nikaenda, ananiambia today Na Isha, we gonna go Habibia Mosque. Kuna msikiti wao mkubwa unaitwa Habibia. Ile pale kuna ile pale inaitwa Guestville, alafu kuna Habibia Masjid hiyo.
Mm.
Huyo ndio shehe wa Kimalaysia kazikwa hapo hapo ndani ya msikiti, alafu kajengewa kabisa, yani shehe wao kajengewa, yani pale kaburi lake liko ndani ya msikiti yani.
Ule msikiti hapo.
Ambia okay, inshallah we're going there. Ambia okay, prepare yourself and take uzu from here. Yani nijiweke msafi kuanzia pale si. Stalia na nini huyu? Mbona siku zote hajawahi kuniambia kitu kama hii?
Kama hichi.
Kwa nini leo ananiambia?
Nafikiria hapo.
Inakuwaje? Kasema acha mimi nitakwenda naye msikitini. Kwa hiyo kukaa nafika ile time ya Isha, namsikia Abdul, now the time is ready.
Mm.
Basi nikatoka nje pale pale gereji pale, nikatoka nje gereji ile nikaiacha wazi, naye akatoka ndani huko akaingia ndani ya gari yake akaipiga reverse, toka nje tu geti linafunga, kawaida yangu ile ile.
Nyuma
Nikafungua mlango kada nyuma ya mgongo wake, hapo ndo nilipokaa mimi. Sasa akiongea na mimi huwa anaangalia katika side mirror
yake.
ya ndani, angalia kwenye side mirror ya ndani.
Mm. Mm. Aha.
Samahani. Hello. Ndio.
Mwambie kupiga baadaye kidogo.
Nipigie kidogo baadaye bwana. Mimi niko sehemu tu. Haya haya.
Msisahau kusubscribe pia. Tuendelee, eh?
Bi mkubwa wangu anatoka kwenye hitima ya babake.
Ah, mama. Ah, okay. Aha.
Sasa nikawaza wananipeleka Mtundeva bibi ya Moski kuna nini?
Mm.
Sema okay, wacha niende naye. Pengine ni gari yake. Kumbuka hapo Maalim Seif mimi nina rasta ziko huku mgongoni.
Mgongoni.
Funga vizuri tu dread zangu. Nikachukua koti langu, kuna koti moja lina bendera ya Germany. Yako sana South Africa wanapenda sana kuvaa marastamani.
Mm.
Na bendera ya Germany ndani, nafika mpaka humu spy koti, nikachukua ile spy koti.
Mm.
Kichwani kwangu huku kuna goshori moja kubwa, yani hilo nalichomeka tu hivi basi.
Mm.
Nikaa nyuma. Sio mbali na maeneo yale yote ya Wahindi hayo.
Mm.
Sana naambia Abdul, unajua leo kwa nini tunaenda msikitini saa hizi? Nikamwambia hapana, sijui. Naambia kuna mkutano. Kamuuliza mkutano wa nani huu? Nikamwambia hii mikutano yetu sisi Wahindi hapa.
Mm.
Nikamwambia sasa mimi inanihusu nini kama mimi? Nikamwambia wewe pia inakuhusu. Wewe si ndugu yangu mimi? Nikasema mashallah, alhamdulillah.
Ushakuwa mwindi sasa.
Kaingia ndani pale msikitini pale.
Mm.
Kuswalisha, kakaa chini naye simu Sky naye yeye Bennett hivi na hivi.
Mm.
Yakakaa mbele pale anaangalia msikitini, mimi nikaegemea ukuta, nikawa nimetulia.
Mm.
Mara naona huyu kaja, huyu kaja, huyu.
Mm.
Wote watu wazito walokuja hapo.
Mm.
Wote watu wazito wakaja pale, wakawa wamejaa kibao msikiti ule.
Mm.
Anza kuongea kuhusu na mipango yao yani.
Mm.
Yaani mipango yao iko msikitini, ya mimi nimekaa pale nasikiliza.
Wewe unasikiliza tu.
Kaongea mipango yao, wakaongea wakapanga. Pale sasa walichokuwa na kipanga ndo nakwambia kulikuwa na genge lile lilikuwa linaitwa Pagadi.
Mm.
People Against Drugs and Gangster.
Mm.
So kapanga mambo yao yote pale kwamba kile kikundi kile Kinatakiwa kichangiwe na matajiri wale wenye mabiashara yao yote.
Mm.
Yani wanatoa, wanakipa kampani, fungu alipe kile kikundi kile.
Fungu yani.
Wakakubaliana. Lakini sasa kumbe bosi wangu kakataa
Mm.
katika mchongo ule, kasema yeye atolewe. Yeye ipo mipango ya Kiislamu, akiambiwa kutoa zaka, kutoa nini hivyo na atafaa, lakini yeye hataki kuwa nani unasema organize crime, yaani kuorganize mambo ya ajabu ajabu, yeye hataki, au sio bwana?
Nafanya. Yaani kwa muuaji. Mm. Muuaji. Mm.
Basi alivyokataa vile, ikabidi akakaa kando, akawa anasikiliza, waliongea mpaka wakamaliza. Alafu walokubali wakawa wanamtaja majina, bwana mtu fulani fulani kakubali, mtu fulani fulani kakubali. Watu walokubali wote wakawataja, alafu wakataja na watu ambao hawakukubaliana na madai
Malaria.
wakawataja mpaka yule tajiri yangu. Basi kufikia mwisho ile isha, watu wakapeana mikono nini, narudi kwenye gari, ndio akaja bonge moja la shehe, bonge la shehe, yani nikicheki naona hivi dunia yote limekaa.
Mm. Mm.
Liakat tajiri wangu mimi akageuza macho, naam, I want to talk to you, inshallah my brothers. Kaambia inshallah, welcome. Basi yule shehe akaja, yule tajiri yangu yuko ndani ya gari, yule shehe akasimama kwa nje, na mimi nimekaa nyuma ya kiti cha yule bosi wangu.
Mm. Mm.
Basi yule shehe kuja akaongea sana, akaongea sana.
Mm. Mm. Maji hapa hunywi kama.
Hapo akaongea sana. Mwisho wake sasa akamwambiaje, Mr.
Mm.
Lee, japokuwa una uwezo wewe wa kujilinda,
Mm. Mm.
lakini kumbuka sisi Waislamu tunafanya hivi kutokana na kulinda familia zetu za watoto wetu wasiuziwe madawa.
Mm. Madawa. Mm.
Sasa sisi tunataka hata kama huna kikubwa, lakini sisi tunataka utoe kidogo.
Mm. Kidogo.
Basi Mr. Lee akabaki kwa kimya, anatafakari.
Anatafakari.
Basi akamwambia yule shehe, bwana, mimi nitakupa jibu kesho. Basi yule shehe akamwambia asalamu alaykum, alaykum salam. Sasa tunarudi nyumbani, mimi ndo nikaanza kumhadisia vile vyote nilivyokuwa nasikia wanavyoongea.
Anaongea.
Bwana pale nasikia wanaongea hivi na hivi kuhusiana na Pagadi. Ananiambia ya Abdul. Nasikia wanaongea hivi na hivi, wanapanga hivi. Ya Abdul. Hao wanachopanga kuwapiga risasi wote wale wanaouza madawa Cape Town.
Mm.
Nikamuuliza eh? Ananiambia hawa ndivyo wanachokipanga hicho. Wapige risasi wale wote wanauza madawa Cape Town kwa sababu
Mm.
wanawaharibu watoto wetu kuwatia uteja, ili watoto wetu waibe mali zetu sisi wawapelekee wao.
Mm. Mm. Mm.
Yani si tuwe maskini, wao wawe nini?
Mm. Matajiri.
Matajiri.
Gonga maji kwanza.
Alhamdulillah rabbil alamin. Naona hiyo Mr. Seif anaambia hao wanachokipanga wao, yani wanataka kuwapiga risasi wote wale wanauza madawa Cape Town, kwa sababu wao wanauzia madawa watoto wao ili watoto wao waibe kwa baba zao na kuwatia maskini baba zao, lakini hao wanaowauzia madawa ili wao wawe nini?
Mhm. Mm. Mm.
Matajiri.
Mm.
Sasa Mr. Lee ananienjoy mimi, Abdul, kama una ndugu yako yoyote unamjua anauza madawa, nenda kamwambia haraka aondoke Cape Town, kwa sababu hao jamaa wanaanzisha operation yao Ijumaa ijayo. Yaani ikifika Ijumaa ijayo tu, katika Ijumaa hiyo hiyo ziko sehemu watakazozipitia.
Anakupa habari yani.
Nikamwambia mimi Mr. Lee sina bwana ndugu yote anauza madawa.
Mm.
Sina wala jamaa anauza madawa.
Madawa.
Kumbe mimi mwenyewe nyoka la kibisa. Bwana nimetulia ndani ya gari.
Abdul, why you thinking too much? Hapo keshawasha gari hapo tunaondoka kwa sababu nyumbani sio mbali.
Mm. Eh.
Anatembea tu taratibu.
Taratibu eh.
Nimekaa kimya, naambia Abdul, why you thinking too much? Naambia I don't think it's too much, Mr. Lee. Just a concern in what you told me. Naambia okay.
Mm.
Concern well. Naambia zingatia vizuri.
Ah, mazungumzo zingatia.
Zingatia ni nini kilichoongelewa hapa, na nimekuambia kama una ndugu zako kawaambie wakiwondo wakimbie.
Mm. Uondoke. Mm.
Ndio mimi nikamwambia sina ndugu hapa,
Mm.
lakini yale alionambia nao ndugu zangu kibao.
Mm. Eh.
Unajua bwana, mradi ukiwa Muislamu na ndugu wale ndugu yao.
Mm. Eh.
Na mimi ninao ndugu zangu nao wanauza madawa.
Eh.
Mmoja yule naenda kununua kwake gugu letu.
Eh.
Kasema itakuwaje? Ile siku kazi kwangu ilikuwa siku ya Jumamosi.
Imeisha. Mm.
Nikamwambia Mr. Lee, today I'm going Guguletu. Anambia today you going Guguletu? Anambia trust me what I'm going to told you. Today or tomorrow it's gonna happen shooting Guguletu. Somebody is gonna get shooting. Anambia kuna mtu Guguletu atapigwa risasi.
Kati ya kesho leo
Nikamuuliza Mr. Lee, umejuaje? Akaniambia si nimeshakwambia kwamba ile kibineti iliyokuwa imekaa pale wale ni Pagad people against drugs and gangster. Yaani kile kimkutano cha pale.
ni wakubwa wazao ni wakubwa na
Na ni Waislamu wana misikiti yao hao. Yaani usifanye nao masiara, ananiambia.
haya, mimi naona Ras Kadjole tuishie hapa kwa leo, au unasemaje?
Nikamwambia inshallah. Naona kidogo hapa panatosha, naona kama nasinzia hivi.
Kwa leo panatosha, kwa leo panatosha, au sio?
Panatosha mwanasema.
Ah, okay, inshallah kwa leo tunaishia hapa. Pia msisahau kusubscribe pia channel yetu na pia ku like na kucomment pia, au sio Ras Kadjole?
Yaani hicho ni kitu muhimu sana, tunawaomba sana manake mnapo comment na kutu subscribe na kutu like, yani huwa mnatupandisha daraja, yani mnatupandisha.
Muhimu sana.
Sasa mkiwa mnatupandisha, na nyinyi ndo watu wetu na ndo wadau wetu, yani sisi tunaona raha na tunajisikia kwamba tunao ndugu zetu ambao wanatuangalia.
Alafu pia nadhani Jumaa leo Jumaa ngapi leo? Jumamosi eh? Ni Jumamosi leo.
Leo Jumamosi, kesho Jumapili.
Jumatatu, kama Jumatatu au Jumanne tutakwenda kwa Ras Kadjole nyumbani kwake pia.
Inshallah.
Jumatatu au Jumanne inshallah.
Inshallah.
Tutaenda kuangalia mazingira ambapo anapokaa Ras Kadjole. Au sio?
Sawa sawa Mwanasefu.
Kwa hiyo tuko pamoja inshallah.
Mshukuru Mungu bwana. Tuko pamoja na ndugu zetu wote.